Yes, ni matokeo mabaya, hayamfurahishi yeyote yule ambaye ni shabiki wa Simba. Nafahamu anapitia nyakati ngumu, nafahamu anapitia huzuni nzito, nafahamu anapitia mateso makubwa ya moyo, na sio wao tu, kila mmoja anapitia situation kama hiyo. Niseme tu kwamba hakuna ambaye anafurahia, yani hakuna Simba ambaye anafurahia Simba kucheza michezo miwili kupata alama moja. Simba wa hivyo hayupo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni nyakati ngumu, lakini kwenye nyakati ngumu ndio wakati wa kushikamana sana. Kwenye nyakati ngumu ndio wakati wa kushikana hasa. Kwenye nyakati ngumu ndio nyakati za kufarijiana hasa, ili kuamka tena na kuendelea na mapigano. Ni raundi ya 12. Tukianza kufarakana, tukianza maneno mengi, tafsiri yake ni kwamba tunapoteza focus sisi wenyewe. Bado mechi 18. Hebu can you imagine 18 zote ukija kupoteza, hali itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, poleni, tunaumia wote, ni msiba wetu wote, tulie, tufutane machozi, tuendelee na ligi.
Kabla ya mchezo maneno ya matumaini kwa mashabiki yalikuwa makubwa, na ukitazama hata idadi waliohudhuria wengi ni mashabiki wa klabu ya Simba kwa takwimu zangu ambazo zisizo rasmi. Hawa wanaondoka tena kichwa chini, ili hali Mtibwa wao wanaondoka pia na furaha, japokuwa wote mmegawana alama moja moja. Yale ambayo walikuwa mkizungumza kabla ya mchezo na baada ya mchezo yanatokea, mnaenda tena kwenye mchezo mwingine, namna gani unaendelea kuwajenga hawa mashabiki katika kuendelea kushikamana na nyinyi, lakini pia kuendelea kujitokeza viwanjani, alikadhalika katika project mbalimbali mnazofanya, mnahitaji support yao.
Shabiki wa kweli hawezi kukatishwa tamaa na sare moja na kipigo kimoja. Shabiki wa kweli wa mpira hawezi kuacha kwenda uwanjani kwa sababu ya kipigo kimoja na sare moja. Shabiki wa hivyo hayupo. Na uzuri Simba Sports ni watu wavumilivu sana. Tulikuwa tuna malengo makubwa ya kushinda mchezo wa leo na tulifahamu tungeshinda. Mtibwa hawatuwezi kwa lolote, hawatuzidi kwa lolote. Wana quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini as a team hawako sawa sawa sana. Leo waliingia na approach yao ya kutafuta sare, wamefanikiwa. Kujumlisha na uwanja pia haukuwa rafiki moja kwa moja, wakafanikiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye malengo yao Mtibwa, kwenye approach yao Mtibwa, kwenye falsafa yao Mtibwa ya kutuzuia ama ya kupata sare imefanikiwa. Sisi kwenye malengo yetu ama kwenye approach yetu imeshindwa kuzaa matunda kwa sababu hatujaruhusu bao. It's good kama defender amefanya kazi nzuri, lakini hatujapata bao. Tafsiri yake ni kwamba kuna eneo la mbele kidogo ndilo ambalo limetuangusha hii leo, lakini ndo sehemu ya mpira, ndo sehemu ya matokeo. Kuna nyakati unafungwa, kuna nyakati unafunga.
Hili eneo la mbele, lakini mlifanya mabadiliko na kuwaingiza wale ambao pia wanacheza nafasi za mbele walikuwa benchi pia.
Yes, tunafanya mabadiliko, lengo ni kutafuta kitu kipya kwa watu wetu, lakini mambo yanagoma. Naamini bado mwalimu kocha Pablo ana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anaboresha watu wake, si watu wabaya. Kagere ni super striker, hajawahi kutokea nchi hii. Boko ni fantastic striker, hajawahi kuwepo nchi hii. Chris Mugalu ni marvelous striker, hajawahi kuwepo nchi hii. Lakini kuna nyakati ngumu watu wanapitia, tuseme tu washambuliaji wetu wanapitia hizo nyakati ngumu, na kuna wakati kwenye football kadri unavyokosa mabao, kadri unavyokuwa ufungi, ndivyo ambavyo una lose concentration. Kwa hiyo inawezekana wanapitia nyakati hiyo, lakini mimi naamini kwa maturity yao, kwa ukubwa wao, kwa upeo wao, naamini tu hii haitodumu muda mrefu, watarejea kwenye ubora wao.
Umezungumzia swala la ukubwa wao, lakini pia na upevu wao ambao wamepevuka katika mchezo wa soka. Kuna takwimu ama kulikuwa na screenshot kwa ikitembea umri wa Mugalu, umri wa Boko, umri wa Kagere. Pengine umri unaweza ukawa shida katika kutafuta nafasi, hasa wanapokumbana na mabeki vijana kama kina Ame.
Kwani hao washambuliaji vijana lini umeshaona wanakuwa matop scorer? Ni hawa hawa tu wanabadilishana wazee wetu Mugalu, Boko, Kagere. Age is nothing my brother. Tunachoangalia ni akili yako iko bora kiasi gani, mguu wako uko bora kiasi gani. Tuna mastriker kijana wengi tu. Jafar Kibaya ni striker kijana, lakini muulize amewahi kufikisha goli 10 kwa msimu? Hakuna. Tafsiri yake ni kwamba ubora mtu aliyokuwa nao ndio ambao unaamua magoli.
Yapi ambayo nyinyi mlizungumza na wachezaji kabla ya mchezo huu, lakini pia pengine yenye utofauti na yale ambayo mlizungumza kama management, tukiachana masuala ya kiufundi, kabla ya mchezo na Mbeya City?
Tulichozungumza ni kwamba leo ilipaswa tushinde, ndicho ambacho tulizungumza, lakini haijawa hivyo, na kila mchezaji alikuwa anafahamu umuhimu wa kushinda mchezo leo. Tukasisitizana namna hiyo, tukatrain kwa ajili ya kushinda, lakini kuna wakati unafanya yako alafu mpinzani anakuja anaziba kwenye njia zako, ngoma inakuwa ngumu.
Inapotokea matokeo kama haya, kwa sababu ni mara pili na we ni mpya katika idara ya habari kwenye klabu ya Simba, namna gani viongozi wanakupa support na kuambia Ahmed, kwenye football haya yapo, tunashinda wote, tunafungwa wote, lakini pia tunaweza tukapata sare wote?
Kabla ya uongozi kunambia, mimi mwenyewe pia nafahamu haya ndo maisha ya mpira wa miguu. Wakati niko Zanzibar nashangilia ushindi, nilifahamu kuna siku nitahuzunika kwa kufungwa ama kwa kutoka sare. Nilikuwa nafahamu hilo. Kwa hiyo hata kama uongozi usiponiambia, uzuri mimi sijatoka mtaani, nimetoka kwenye familia ya mpira. Kwa hiyo nafahamu mpira una nyakati gani. Kuna nyakati zote mbili ambazo mtu unapaswa kuishi nazo. Kwa hiyo mimi mwenyewe naelewa mpira, kwa hiyo naelewa matokeo, naelewa kila nyakati ambayo nitapitia kwenye maisha yangu ya mpira. Kwenye asilimia chache sana, of course sio mzuri sana, lakini kwanza tuwapongeze Mtibwa Sugar. Wamefanikiwa kuwa na uwanja wao, tunawapongeza kwa hilo, lakini tuwaambie ukweli kwamba hauridhishi. Ni kwa sababu tu Tanzania, lakini haukuwa na hadhi ya kuchezewa ligi ama mechi kubwa, lakini tunawapongeza, wamejitahidi, wamethubutu. Watu kama hawa ni wa kuwatia moyo. Tunachowaambia tu ni kwamba waboreshe zaidi uwanja wao, wawe na uwanja bora zaidi. Itapendeza, itapendeza unaenda kucheza kwenye mechi, akili yako ya kwanza haiwazi uwanja, akili yako ya kwanza inamuwaza mpinzani. Itapendeza kama tutafikia huko.